Kama hutaki kujulikana, utajulikana. Labda Mungu akufiche, lakini utajulikana. Nilitoa mfano wakati mwingine hapa, nafikiri ni hapa au ni mahali pengine. Tulikuwa Marekani na tulitaka kupiga picha na mke wangu. Kwa kule kupata studio kwa siku hizi sio nyingi. Kwa ni studio special. Unafanya booking online kwa ajili ya kwenda au kwa simu. Unapewa appointment. Saa yako ya kupigwa picha. Uingii tu pale unasema mnaweza mkanichukua picha. Mna kitu cha namna hii. Lazima uwe na appointment yako. Ukiingia ukasema nataka kupiga picha, utakwambia una appointment. Utasema ndio, ilikuwa saa ngapi? Saa fulani. Wanaenda kwenye daftari yao. Okay, sawa. Wameshaweka na mtu wa kukupiga picha. Kwa hiyo wakaleta kijana mmoja akasema mimi ndio nitakayekuwa nawapiga picha leo, tuingie ndani. Kwa tukaingia ndani. Akatuonyesha mapozi tofauti tofauti ya namna ya kupiga picha, tuchague. Kwa hiyo tukachagua chagua, na zingine akatuchagulia na yeye akasema na hii nzuri, na hii nzuri, na hii nzuri, na hii nzuri. Bahati mbaya tu hatukwenda na nguo za kubadilishia badilishia. Wakati tumeshapiga mapozi kama matatu manne hivi, maana unapiga mengi, mapozi kama matatu manne hivi. Sasa anaenda kutizama, alafu anakuja kutuchukua. Aliporudi saa hiyo akatutazama, alafu akasema nyinyi ni watumishi wa Mungu. Tukamuuliza umejuaje? Akasema I just know. Ninapowatizama ninaona kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu. Hatukuwa tumevaa kola, hatukuwa na ishara yoyote kwa jinsi ya nje, hatukuwa na kibandiko ya kwamba tunahubirigi pale Mashujaa, hatukuwa na kibandiko. Tulivaa tu kama mtu mwingine, lakini aliweza kututambua. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho kuna alama, unatambulikana. Sasa kama umewekwa alama upande ule mwingine, wale wa upande mwingine wanajua kabisa kwamba huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Hapa tunaweza tukafanya mambo yetu. Kwa hiyo unakuta mahali unasumbuliwa. Ni kwa nini? Kwa sababu lango la kisigino linamilikiwa na roho nyingine. Tuangalie mstari wa mwisho alafu tuombe. Kitabu